Kusema ukweli, hawa sasa hivi washakuwa wasanii ambao wako kwenye tuseme ni vibe, tuseme hivyo, kutokana kila mtu anapambania nafasi yake.
Yeah.
Kwa hiyo tunakosa ule muda ambao wa kukaa chini, kukutana, kudiscuss, labda kukutana ni kwenye show, vipi, poa, fresh fresh, anafanya show. Kutokana na wasanii sasa hivi, huu anakuja tu muda wake wa kuperform, akifika ana perform, akishuka anaondoka. Kwa hiyo akishuka akikutana naye vipi, fresh fresh, anaenda.
The moment wakati nyimbo ya Marioo inashutiwa hii ha ha video, nilimsikia Paten anasema hakuipenda set ambayo amekaa na Sergeant, na by that time yeye anaitwa pale hakuwa anajua kama Sergeant yupo.
Yeah. Yeah. Ndio.
Yeye alienda baada ya akaambiwa nenda pale kwenye seti. Alipoenda kwenye seti akamkuta Sergeant, na yeye alikiri through media, anasema ni kitu ambacho sikujisikia vizuri, nilikataa, lakini kwa sababu ya heshima ya Marioo niliamua kukubali.
Ndio.
Nyie sasa kama uongozi mnafanya nini kuweka hichi kitu sawa?
Ndio.
Bado watoto wadogo, umri wao mdogo, hizi chuki na nini, mnafanyaje ili kuondoa hivi vitu?
Kusema kwetu sisi hatuna chuki na mtu wote. Sisi ni watu ambao tumechagua kuishi maisha yetu. Hatuwezi kusema eti kuanza kumdiscuss mtu sio hivi na hivi. Kwa sababu hata ile siku msanii anaitwa kwenda pale, anko alimcheki mpaka anafika pale hajui chochote kama anaenda kushoot wala kufanya nini. Umeona? Kwa hiyo alipofika pale kaekwa kwenye seti, kaitwa msanii mwenzie, amefika pale wanashuti. Kwa hawezi kudiscuss tena eti sio hivi, kwa sababu unakuta pale mzee yupo, huwezi ukasema mimi siwezi kushuti au kufanyeje. Na unakuta huyu ni mtu ambaye cha kwanza sio muongeaji. Yaani yeye ni mtu ambaye mimi ni sawa, kwa sababu wakubwa zangu wapo, kama kitu kitakuwa tofauti wataongea, kama hawataongea ujue hakipo tofauti.
Mnaahidi nini Watanzania kama mwanzoni mliingia makubaliano ya midomo, mkaja mkasema mkuridhishwa na utendaji wa pale Wana Man, mkataka kutoka au mkatoka.
Ndio.
Sasa hivi mmerudi, mnaahidi nini Watanzania kwamba mmeridhika na mikataba na mtaendelea kuwepo pale, na vitu gani vingine ambavyo mmefanyiwa ili mviseme hapa hapa kama ni vizuri ambavyo mmefanya mmeridhia nyinyi kuwepo pale Wana Man Gang?
Yeah. Yeah.
Kwa sisi tulivyoongea na anko, kuna vitu ambavyo tulipendekeza katika muziki. Cha kwanza, msanii atoe nyimbo kama hivi, nyimbo double, ili Watanzania waweze kumsikiliza na wajue uwezo wake msanii. Kwa hiyo tumetanguliza nyimbo hizi tatu, nadhani kabla ya mwaka huu kuisha au mwaka kuja mwaka mwingine tutaachia tena ngoma nyingine ambayo ni kubwa.
Nimewahi kusikia kwamba licha ya kwamba mnafanya mziki wa singeli, lakini Dogo Sajent maisha yaliyotokea maskani
Yeah.
ni maisha ya kupambana sana, na sio maisha ambayo yenyewe kwa hata Chino anachokifanya ni kumsupport kwa ukubwa.
Yeah.
Hilo anaweza kuliongeleaje wenyewe?
Kuhusu ngoma mpya hizi nazo zilikuwa kwenye process hapo nyuma, kwa tulifanya kila kitu na anko, lakini mambo yalikuwa yanaenda tofauti, kucheleweshwa kwa kazi ndio ikatubidi tufanye kile kitu, lakini by the way tushaongea na mzee mwenyewe akasema hamna shida, tutafanya yote kazi na tupo kwenye process za kuandikishana kabisa kibiashara. Kwa hiyo ndo tumeamua tu release ngoma zetu tatu ambazo ndio hizo ambazo sasa hivi zipo hapo zimeandikwa zote. Mdogo Sajent.
Kwa nini mmeita New Life? Kwa nini mmeita New Life?
Kwa sababu ni mabadiliko blood.
Mabadiliko.
Yeah.
Kwenye mabadiliko tulitegemea pia tumuone Chino kama aweze kuweka sawa, lakini wale Chino hajatokea.
Chino atakuwepo, lazima ataliongelea hili swala kutokana na jambo inabidi mdogo Sajent kwanza aanze mwenyewe kujielezea, then ndo anko aje kuongea.
Okay, so ni ngoma ngapi zinaachiliwa? Kuelezea na ni kwa sababu ni hapo imeonekana imeandikwa kama ni inaonekana kama ni double release, lakini mwingine anaweza kahisi labda inatoka kama EP ama vipi. Hebu tujielezee ni ngoma ngapi, na humo ndani tunamuona Chino, na maana Chino pia amebless, na kwa hiyo sasa hivi mnafanya kazi kwa mkataba, ni mkataba wa muda gani?
Yeah.
Kuhusu mkataba utakuwa ni wa muda mrefu, alafu pia bado hatuja sign moja kwa moja kutokana siku hizi hizi mbili tatu ndio tuta sign moja kwa moja. Umeona, ila tupo kwenye process kutokana ni jana na juzi ndio tumediscuss haya maswala kwa tufanye kazi kisheria. Umeona, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah.
Okay, na kuhusu ngoma?
Kuhusu ngoma tunatoa ngoma mbili, lakini hiyo nyingine inakuwa bonus track.
Ambayo ni ipi?
Bonus track ni hiyo ngoma ambayo imeandikwa hapo, hiyo ya chini, I miss you.
Okay. Hizo mbili zinaitwaje na mmefanya na nani? Ni video, ni audio?
Hiyo Mlegezo amefanya na Chino, amefanya na Anko. Hiyo iko na video tayari kila kitu. Hizo nyingine Far Away amefanya na Blackstone. Hiyo video tayari nayo ishaandaliwa ila bado hatujaichukua, bado ipo kwa director. Na hii ya chini ipo ni audio ambayo hiyo bonus track.
Hapo kwenye mkataba ningependa kujua kitu kimoja.
Mm.
Tumeshuhudia wasanii wengi sana wakipitia changamoto kwenye mikataba wanapoamua kujitoa katika hizo lebo.
Ndio.
So ninyi mmejipangaje kwenye hiyo mikataba yenu na Wala Man Gang endapo Sajent akiamua labda kutoka kuvunja mkataba, isije kutokea shida labda kuambiwa kulipa pesa fulani.
Mm.
So ninyi nataka nijue mmezingatia nini kwa upande wa msanii na lebo kuweka sawa hiyo mikataba endapo akiamua kutoka isije kuleta shida kama kwa wasanii wengine ambao wanasumbuka na lebo zao.
Kuhusu swali hilo ulilongelea kwenye mkataba, kila kitu kiko sawa, kutokana sio sisi peke yetu ndio tunaamua, hata sisi tuna wakubwa zetu ambao kuhusu swala la mikataba lazima tuwashirikishe wanasheria wote kwa ujumla, watu ambao wanajua muziki. Kuna moja mbili tatu inabidi viwepo, ni muhimu. Kwa hivyo vyote vimeorodheshwa kwenye mkataba. The way kesho na kesho kutwa kitokea chochote, mkataba unaweza kutusaidia sisi na wanasheria wetu.
Umeusoma mkataba? Umeusoma?
Mkataba niliusoma kidogo, lakini sikuusoma wote.
Na msanii anaujua mkataba fresh, yani umemsomea ameelewa vipengele vyote.
Yaani nikausoma nikaelewa.
Sawa, labda Dsquared kwa kumalizia malizia.
Ndio.
Mwanzoni wewe ndio ulikuwa unamsimamia Sajent na Paten.
Ndio. Yeah.
Na mara kadhaa Paten amekuzungumzia sana kwenye interview zake kwamba wewe ni moja kati ya sababu zilizofanya hawa watu wawili wakawa wana ile migogoro yao iliyosababisha kila mtu aanze kufanya kazi yake kama solo artist.
Yeah. Ndio.
Nataka kufahamu wewe kama meneja kwa sasa hivi mahusiano ya msanii wako na rafiki yake wa zamani yakoje?
Ah.